Na huyo hapo mashabiki wa Simba wakimwambia Mchomi Mapovu kwamba avue jezi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bana, hao ni mashabiki wa Simba wakimshangilia ama wakimtaka Mchomi Mapovu avue jezi ya Simba, maana yeye kama inavyoonekana hapo, video inavyokuonyesha vizuri, hao mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi wakimtaka Mchomi Mapovu aweze kuvua jezi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Lunyasi. Na baadhi tuko bandarini hapa, tuko bandarini ya TV Meti ya timu bandarini hapa, na tumeona akisindikizwa na ulinzi wa kutosha kabisa na Soro pamoja na mashabiki wa Young Africans wakimlinda mpaka kwenye gari au aweze kupata usafiri wa kuelekea nyumbani. Huyu hapo Mchomi Mapovu, na hapa huyu hapo Mchomi Mapovu akielekea kwenye usafiri na akiwa na ulinzi mzito ambao umemlinda kwelikweli ili apate gari ama bodaboda ya kuelekea nyumbani, kuhakikisha ulinzi wa kutosha kabisa kuelekea nyumbani. Huyu hapo Mchomi Mapovu akipata usafiri na mashabiki wa Young Africans wakihakikisha amepata usafiri wa kuelekea nyumbani, wakimtaka avue jezi ya klabu Wekundu wa Msimbazi Lunyasi. Huyo Mchomi Mapovu akisafiri akielekea zake nyumbani na mashabiki wa Young Africans wakiwa hapo na wamehakikisha mambo matamu kweli kweli. Dayoo TV tuko hapa bandarini tukiwasubiri Young Africans wakiwasili. Ukiona mashabiki wa Simba wana story kweli kweli zinazidi kushine na zinazidi kuindima kweli kweli. Dayoo TV kwa hapa kwa ajili yako mtazamaji wetu.
Tanzania bara Mchome.
Sasa hivi naijua, lakini ndio maana mimi nilikuwa natamani, umeelewa?
Unaijua lakini.
Nilikuwa natamani Yanga aendelee ili angalau awe na focus na vitu vingi, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia Yanga akirudi NBC mambo yatakuwa magumu sana. Nilitamani Yanga avuke ili angalau ana focus na vitu vingi, lakini akirudi NBC balaa lake ni kubwa sana. Mimi nitamani Yanga aendelee mbele, Yanga aendelee ili angalau afocus na vitu vingi.
Wewe ulitamani?
Lakini kufocus na NBC peke yake atatunyanyasa sana timu za Tanzania
Kwa hiyo kuna watu watanyanyasika sana na Yanga Africa.
vibaya mno. Yanga akirudi NBC, Yanga atatutesa sana. Kama angefuzu ina maana Yanga angefocus na kimataifa, Yanga angefocus na kule angefocus na kila sehemu, lakini ukizingatia NBC ina maana anakuwa na makombe mawili yaliyobaki, CRDB na NBC. Kwa hiyo niwapongeze, wanafanya kazi nzuri sana. Yeah.
Bwana, kwa hiki sasa ambacho kimeendelea katika ardhi ya Tanzania, Simba hayumo, Young Africans hayumo, Singida Black Stars hayumo na Azam FC pia hayumo. Vipi tena kimataifa?
Sio nzuri, sio nzuri kwa sababu nadhani tu watu wategemea Yanga aende ili angalau akusanye alama nyingi, lakini kitendo cha Yanga kutoka ina maana tayari kuna uwezekano msimu ujao tukapata wawakilishi wawili kutokana na alama tuliokusanya. Lakini kama Yanga angeenda robo finali, kulikuwa kuna asilimia nyingi za kukusanya alama nne.
Pengine unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba wanapokwenda kukutana na Young Africans? Kibarua wamebakiza mechi mbili, moja ya CRDB Federation Cup, nyingine ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya hapo watavuka hapa kuelekea huko.
Hatujiandae vizuri kwa sababu Yanga sio mwepesi. Yanga sio mwepesi, si wenyewe tuna maingizo mapya, tuna wachezaji wenye uchu wa mafanikio, wakipambana kila kitu kinawezekana. Yanga ana timu bora, lakini sio kwamba kila mechi tu atufunge. Tukipambana tukapata matokeo. Mimi naamini sana kwenye Simba. Maingizo mapya yanaweza yakatusaidia. Kuna kina Anicet Aura pale, kuna kina Libasige, kuna kina nani. Wale wakipambana vizuri, I believe ya Simba tunaweza kupata matokeo mazuri.
Bwana, umemwona Depu sajili mpya ambazo
Depo anafanya vizuri sana, lakini na sisi tuna mabeki wa kumzuia. Tutapambana na Yanga, asitufunge kiurahisi. Mara ya saba itakuwa ni dharau kiukweli.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Young Africans, wanaonekana kama wamepoteza matumaini.
Lazima wapoteze matumaini.
Wapate muda wa kupumzika, wapate vinywaji vya GSM, watakaa sawa. Lakini all in all timu yao ni bora sana. Watarudi msimu ujao, watajipanga, watapambana. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Sio kwa kufanya vibaya kwa Yanga ndio furaha kwetu. Tujipange na sisi tuwe tuna timu ya kupambana. Umeelewa vizuri? Tuwe tuna timu ya kupambana, sio sababu Yanga akifanya vibaya sisi ndio inakuwa furaha kwetu. Tujipange na sisi tuwe tuna uwezo wa kupambana. Isionekane Yanga akifeli sisi ndio tunafurahi. Haya, sio vizuri.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.